On the Hellen Kibali Show, and today I bring you an inspirational story of a woman who's been through it all to just make sure that she is a mother, and through God's grace she overcame, and today she is here to testify that God is indeed a miracle worker. We say that God is still in the business of doing miracles, and it's no exception. Today's story is just an amazing one. She's been through it all, but by God's grace, even when doctors said that she cannot have children, she has three. Yes, three. I want to encourage a woman out there who is feeling like she wants to give up that there is God who is still in the business of doing miracles. So allow me to introduce you to our guest today. Karibu sana.
Asante sana.
Uko aje?
Kwa mzima nashukuru.
You're looking beautiful. Kwani
Nashukuru Mungu kwa neema.
Ni kwa neema?
Yes, kwa neema ya Mungu.
Amen.
Amen.
Amen. Na story yako nimeipenda, but before tuingie kwa story yako, kindly ambia watu hawa unaitwa nani, umetoka wapi?
Naitwa Freshia. Freshia Wanjiru Mwaura. Ama Freshia Mwaura Fremwa. Nimeokoka, Kristo ni Bwana.
Amen.
Hiyo ndio jina yangu. Na nimezaliwa kunaitwa Ng'arua. Laikipia West.
All right.
Kijiji kinaitwa Bogoine. Na wazazi wangu kulikuwa na Harun Kinyanjui lakini alifariki 2017, na mamangu alikuwa anaitwa Esther Waithera na ninampenda sana. Na nikasomea huko. Kuna shule ilikuwa inaitwa Kio Primary. Kwa sababu ya mashida hapa na pale nikafika 7. Nikaweka hapo. Nasema Romans 3 8:28 inaniambianga hivi, "All things work together for good." Kwa hivyo ilinifanyikia kwa wema. Nikakuja Nairobi. Sasa kupitia Nairobi nikahustle hapa na pale, kazi ya nyumba. Sijui kwa nini wasichana wengi wanapitianga hivyo.
Hata mimi, by the way.
Amen. Asante Mungu. Ya, nikapitia na nikafanya kazi kadha kwa kadha. Na kupitia hiyo njia Mungu alikuja akaandamana na mimi. Niliokoka nikiwa msichana wa Sunday school.
Wow.
Na kuna wakati nilikuwa nataka sana kuokoka na mamangu alikuwa ananifungia sana kuokoka. Nikisikia mchungaji anauliza kuna mtu ataokoka, ananiambia, ninamwangalia na hapana. Hapana, sio leo. So nilikuwa namuuliza, kwa nini hutaki niokoke? Ananiambia utaokoka wakati utajua kuokoka ni nini. Lakini siku moja nikasikia maandiko ya mchungaji akihubiri Revelation ni 20, 3:20. Yesu amesimama mlangoni anabisha.
Anabisha.
Atakayesikia sauti yake afungue mlango, ataingia ndani akule naye na aishi na yeye. So nikafungua mlango wa moyo wangu nikiwa Sunday school na nikampokea kama mwokozi wa maisha yangu. So nilipotoka Nairobi, ushago, nikakuja Nairobi, nikaendelea kuwa nimeokoka. Ni sisi ni wakati watu walikuwa wanafunga vitambaa na nguo mrefu. So nilitoka ushago na kitambaa na kaguo ka pleats 700 refu na nikakaa na maisha haya Nairobi, sikubadilisha. Na nilipoendelea hivyo, nikaendelea hivyo, Mungu akaona ni vizuri nipate boma nikiwa tu Nairobi. Kuna mtu aliniona nikiwa jinsi nilivyokuwa nimevaa, akapendezwa na nguo mrefu,
Akaona hii kienyeji ndio nataka.
Na akaona huyu mama amefunga, msichana amefunga masikio, hajasikia mengi. Kwa hivyo akajaribu. Yes, na akaniuliza, na huwa ninafurahiaga na huyo mume wangu sana kwa sababu siku ile aliniuliza, aliniambia siku moja aliniambia kwa mahali kwa kadaraja fulani, akaniambia siku fulani nitaoa, nimekupatia opportunity, either ni wewe ama ni mwingine, siku fulani, date fulani nitaoa. Sasa akaniambia nimekuuliza na ninajua utanipa jibu mbili, either no ama nitaenda kuomba, na ninajua hutaenda kuomba, utaenda kushukuru. Ilikuwa hivyo. Yes.
Wow.
So ikawa hivyo. Mwaka wa 2002 nikafunga ndoa. Saturday date 10, date 11, date 5 this year Ndio nimemaliza 22 years.
In marriage.
Anniversary, yes.
Wow!
Nashukuru Mungu.
22.
22 years.
Wow.
Kwa rehema tu za Mungu. Na kupitia kwa hiyo ndoa, kuna challenges mingi nimepitia. Na nimekuja hapa, sijakuja hapa kuhurumiwa. Sijakuja hapa mtu alie na mimi. Nimekuja hapa kumpatia Mungu sifa, kumpatia utukufu, heshima na taadhima ni zake.
Wow.
Kwa sababu
Kiswahili.
Adhama ni zake kwa sababu nimepitia. Na kwa sababu nimepitia na Mungu ameandamana na mimi na amenifikisha hapa nimefika, sijakuja kulia. Kuna wakati nimelia. HALLELUJAH.
Amen.
Sasa wakati nilipofika, nilipoolewa nikafikiria maisha ni mteremko kama vile mtu expectations za mtu zilivyo. Unapoolewa unaona nimeolewa ni kupata watoto, familia isimame, ikae vile unataka. Lakini yangu haikuwa hivyo. Wakati niliolewa nikapata mimba ya kwanza na ikatoka. Nikapata na miscarriage. Hapo ndipo changamoto yangu ilianza. Safari yangu ya ndoa ilianza pale.
So ulipata mimba after how long kwa ndoa?
Si kukaa sana, ni kama 1 year.
1 year.
Yeah, ni kama, Yeah, nikapata mimba.
ukapata mimba. Ilitoka ikiwa na
3 months. Na licha ya kufanya ati hiyo mimba ilitoka, sababu ya kufanya mimba ilitoka sikuwa najua. Lakini wakati ilitoka, nilipelekwa Kenyatta, nikafanyiwa kitu inaitwa kuoshwa, nikapelekwa theater. Nimeingia theater mara 10. Nianze hapo. Ndio niseme sijakuja hapa tulie. Nimeingia theater mara 10. Na hiyo ilikuwa mara yangu ya kwanza kuingia theater. Nikaenda nikaoshwa. After kuoshwa nikaambiwa cervix yangu ni fupi. Na ukiona, nafikiri umeniona ni kama nimesimama, niko mrefu sana.
Wewe ni mrefu kunishinda.
Lakini ni maumbile ya Mungu. Sasa nikaambiwa inafaa kuoshwa na nikaambiwa wakati nashika mimba inafaa kuwekwa stitch, kufungwa, kushonwa.
Nini inashonwa?
Cervix.
Ni sehemu
Ndani, nyungu ya mtoto, cervix, ndio inashonwa.
Forgive us.
Lakini sijui, hata mimi sitaweza kueleza kwa sababu huwa nalalishwa. So naamkaga kama nimeshonwa. So nilipooshwa, nikaanza kubleed. Ilibidi nirudishwe theater tena nioshwe. Na sasa hiyo kuoshwa ikaonekana siwezi pata mtoto.
Daktari ni alikwambia hivyo?
Yeah, nilikuwa na daktari mzuri sana na huwa napenda kuwataja kwa sababu walinishughulikia. Alikuwa anaitwa Dr. Magoha. Akaniambia vile kunakaa, mayai yangu hayana uwezo ya nini, haina joto, haina uwezo. So kuna uwezekano nikose mtoto. Lakini akaniambia Mungu ana uwezo. Tukashikamana na hiyo imani yake. So nikaanza kuenda kliniki every Wednesday, naenda every Wednesday. Saa hiyo wewe ni msichana, umeambiwa huwezi pata mtoto, umeolewa tu.
Imagine.
Sasa ni kujidharau, mimi ni mwanamke wa aina gani? Heri nilikuwa nimeisha. Nimeanza kunona saa hii. We unaona sijanona, nimeanza. Kuna mtu anaweza fikiria anasema amenona, nimenona. Nilikuwa mdogo. Ninajidharau, ulcers ndizo hizo. Sasa najiuliza mimi ni mwanamke wa aina gani?
Hebu sasa kwanza niambie aje, umeambiwa, umepewa hizo news ati kwamba kuna uwezekano ukose mtoto kabisa.
Yeah.
Bwanako jo amefikiwa na hiyo habari, alisema nini?
Huyo mume wangu ni wa kutolewa kofia.
We?
Ni wa ajabu. Ni wa ajabu. Hata sijui, siwezi mlinganisha na babangu, siwezi mlinganisha na ndugu yangu, nafikiri nimlinganisha na Yesu peke yake. Kwa sababu nilipoambiwa hivyo, nikaanza kujidharau. Aliniambia, "Mimi sikukuoa kwa sababu ya watoto. Kama tulikuwa na huyo tu mmoja, ni sawa."
Wow.
Na amekuwa akinihimiza sana. Isipokuwa ni yeye, maybe hata ningejitia kitanzi. Pengine ninge, sijui, amekuwa akisimama na mimi sana. Kwa hivyo akaniambia, "Sijakuoa kwa sababu ya watoto. Kama ni hiyo imetoka, tulikuwa na huyo, ni sawa." Lakini hata akiniambia hivyo, nashindwa sasa ananiambia mimi ni mwanamke wa aina gani? Lakini tukaandamana hivyo, nikaanza kwenda clinic, tunaenda clinic, tunaenda clinic. Siku moja, ninakumbukanga vizuri sana, ilikuwa 2003. Gari zilikuwa zimegoma on November.
Nilitoka mahali panaitwa Satellite mpaka Kenyatta miguu clinic, nikaenda nikakuta daktari akaniambia, "Enda ufanye test." Nikapata niko mjamzito.
We.
Mungu alifanya miujiza yake. Before tufike hapo, wakati niliambiwa siwezi pata, mume wangu aliniambia, kwa sababu inaonekana wewe huwezi pata mtoto na unajidharau na Mungu anaweza, na daktari amekuambia Mungu anaweza, twende tununue nguo.
Na hamna mtoto.
Hata umeambiwa huwezi pata.
Umeambiwa na daktari huwezi pata mtoto.
Sasa hapa ni Mungu tu aingilie.
Na bwanako Anakwambia mwende mnunue nguo.
Na Tukaenda Toi Market, tukanunua nguo za mtoto, tukanunua night free dress, kuanzia nappy, tukanunua kila kitu, karai, everything, nappy, kila kitu. Wakati huo ulikuwa nappy. Tukanunua, tukaenda tukaweka hizo nguo kwa sanduku, tukaziombea, tukaambia Mungu tunataka mume wangu ni evangelist, eh? Tumeokoka sisi zote, so imani yake na yangu tukashikamana, although mimi yangu ilikuwa chini kwa sababu unaona umeoshwa mara mbili, umeambiwa hivi. Sasa akaombea zile nguo, kaambia Mungu tunataka mtoto wa kuvaa hizi nguo. So wakati niliambiwa niko na mimba, nilikuwa nimeambiwa itafungwa, so nikapelekwa theater after 12 weeks, ikawekwa stitch. Hiyo ni theater ya tatu. Nikafungwa, nikapewa bed rest. Nikakaa nyumbani, kukakaa kidogo ika attempt kutoka. So ilibidi nipewe clinic, I mean bed rest Kenyatta. Nikalala huko almost 6, miezi 6 na nusu, almost 7.
Wait, ukipewa bed rest uambiwe mimba yako sasa hufai kufanya vitu, unafaa tu Kupumzika, kulala.
Kulala.
Throughout ni kulala unalala.
Yeah, ni kulala.
Miezi 6.
Yeah, nililala miezi 6.
Hospitali.
Yeah. Umeolewa tu. Nililala na ukiangalia kitanda yako nyumbani, unaona mahali unaweka miguu yako, pande ya miguu iwekwe stool. Ilikuwa imewekwa stool refu kama hii. So unalala hivi, kichwa iko chini, miguu iko juu. Nililala hizo miezi zote nimeinuliwa hivyo. Kuamka ni kwenda tu haja, kuoga, kulala, kukula, unalala, unakula kama umelala hivyo.
Miguu yako ikiwa juu.
Ikiwa juu.
Juu ukistrain na vitu vitu hivi
Hata sio kustrain, unasikia hospitali hakuna kitu una strain. Kwa sababu daktari aliona pengine ukiwa nyumbani utafanya pengine kuna kitu nimefanya ndio maana inataka kutoka. So nikaambiwa nitalala hosi. Mi nikalala huko nikakaa ni kama nyumbani.
Miezi 6.
Miezi 6, karibu 7. So mi nikalala, na wakati umepewa bed rest, naambianga watu ni vizuri utii daktari, kwa sababu daktari kuna mambo anakuambia usifanye. Niseme hapa, sijawahi sema. Kuna wakati unakuta uko bed rest, umepewa bedridden na umepewa ni total bed rest, lakini unakuta kuna mambo ingine unafanya.
Ni swali yangu ilikuwa ikuwe hiyo, nikuulize aje, miezi 6 umepewa bed rest, umeambiwa sijui nini nini, umeshonwa cervix.
Imeshonwa.
Hii mambo ya kufurahisha mzee nini hivyo?
Ah, yangu ndio nasema ni vizuri kutii vile daktari anasema ufanye, kwa sababu sisi wakati mimba nilipata ikashonwa, tuliitwa mkutano na daktari wetu, Tukaambiwa, "Tafadhali ndugu," na unaona ameoa tu, "Tafadhali ndugu, kama unataka mtoto, keki muache, lakini kama hamtaki mtoto muendelee na so keki ilifika hapo.
Mkaambiwa? Ai, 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 Miezi 7 mzuri.
Niseme hivi, Mungu amenibariki na vijana watatu, na mimba hiyo ikiingia kwa mwili niwekwe stitch, biashara zetu za kitendo la ndoa zinaishia hapo mpaka mtoto atolewe. Yeah. Na ninaheshimu huyo mzee sana, mume wangu namheshimu sana.
Huo mzee anafaa kuvuliwa kofia. Miezi 6 kama umesikia ule guest mwenye tulikuwa na yeye wa kwanza amesema ati mpaka mwezi moja mtoto hajamaliza mwezi bado mzee anadai
Haja zake.
Imagine hiyo miezi yote.
Eh, alikuwa anavumilia. Yeah, alivumilia.
Huo mwanaume ni wa nguvu sana.
Alivumilia na vile hatukuwa tunajua, ndio nimekwambia mambo yote hutendeka kwa wema kwa wanaomtumainia Mungu na wale Mungu ameita kwa purpose yake.
Zile nguo tulinunua wakati nimepewa bed rest ndizo zilitumiwa na mtoto wangu. Yeah, zile tuliombea.
Juu haungeweza kutoka.
Singeenda mahali. So zile chache By faith.
Mlinunua by faith.
Kwa hivyo inasemekana, maandiko yanasema faith without action is dead.
Is dead.
Kwa hivyo yetu haikufa. Tulichukua hatua na tukachukua step of faith na ikatusaidia. Sasa ile kitu kidogo ilihitajika, mume wangu alienda soko akanunua. Hajipendi, anafulia hata watoto wake. Yeah. So ikawa hivyo. Wakati wa kujifungua ukafika na nikapelekwa theater. Sasa watoto wangu wanalalaga bridge kwa sababu nafikiria kulala nao wanafika. Ninaenda natolewa na ni wazima. Huyo ako na 20 years, anaitwa OG.
Kwa ulizaa mtoto ako sawa, sasa ako 20 years.
Yes. Na niliambiwa siwezi.
Na ulikuwa umeambiwa hauwezi pata watoto.
Siwezi.
What can't God do?
No man can do.
Wee!
Yes, Mungu anaweza yote. Mungu anaweza.
Daktari akisema wewe hauwezi kupata mtoto, Mungu anasema nitakupatia. Na ataishi.
Ataishi. Na ni wazima.
20 years down the line.
20 years. Yeah. Anaitwa OG. Asalimike mahali alipo. Na tunamuita Onesmus OG, Onesmus Githua. Na tulimuita hivyo kwa sababu kitabu ya Philemon. Wakati Onesmus alikuwa amefungwa na hakuwa anaonekana akiwa Yusufu, lakini later alionekana akiwa Yusufu. Wakati alikuwa kwa tumbo yangu sikuwa naona kama nimebeba kitu, lakini alikuja kufanyika Yusufu hata wakati tulimpokea. Kwa hivyo tukamuita Onesmus. Kutoka hapo nikaambiwa na daktari nikitaka mtoto ninakaa at least 5 years. Sasa tukaanza kutoka hapo, nilipopata huyu mtoto one month down the line nikaanza shida ya mgongo. Shida imenipeleka, ikanipeleka, nikaanza nikapewa corset, nimekuwa nikienda clinic Kenyatta mara mingi. Sikuwa najua nifanye nini, lakini 20 nakuja nikikatakata. Kufika 2013 nikapata daktari fulani akaniambia anitume kliniki ya pain management tu manage uchungu kwanza, alafu nifanyiwe surgery. Nikatumwa kliniki inaitwa Palliative Kenyatta. Nikaanza kupewa dawa mzuri sana. Mimi singe hata mate kumeza, singekuwa na mate, sikuwa na mate. Wakati mwingine singeketi penye nimeketi kwa muda mrefu. So nikiketi inabidi nifunge corset.
So shida ilitoka juu?
Siwezangi kujua vizuri sana ilitoka wapi, kwa sababu nikishika mimba sikuwa na shida. Na wakati nilienda kutolewa huo mtoto, kuna sindano inadungagwa kwa spinal, ugandishwe nusu ukitolewa mtoto. Na nilipofanyiwa hiyo after 1, 2 months ndio nilianza shida ya mgongo. So sijui ni bed rest ama ni sindano ilileta shida, sielewagi. So nikawa na hiyo shida na nikaendelea hivyo, kupigwa picha naambiwa ni nerves ziko na shida, nerves zimelaliwa. Nimesurvive miaka yote sasa ya ndoa na uchungu. Lakini nashukuru Mungu, familia yangu, watoto, baba yao hawajawahi kuwa na uchungu. Ninawaambianga mimi ndio niliwabebea uchungu. Nimekuwa kama Yesu aliwafia msalabani. So nimeendelea hivyo. 2013 nikaanza kutumia dawa. Wakati mwingine nakwambia, kwa sababu ya kujidharau, vile unaumwa, singefua, singepika hata chapati kwangu, singepika ugali kwa sababu ya uchungu. Sasa nataka uone ule mzigo umebebwa na huyo mwanaume. Na hachoki, halalamiki, ako tu hapo, anasimama tu. In fact, wakati mwingine nikifikiria naonaga, "Ai, kama ni mimi, ai, singeweza." Lakini amebeba huo mzigo ni kama ni wake. Watoto wakizaliwa, unaona siwezi, ananisaidia. Nikaendelea hivyo 2015, 2013, nikaambiwa siwezi pata mtoto second born. 2010 nikapata mtoto, nikapata mimba ingine, although nilikuwa nimeambiwa siwezi pata. Nikaenda kwa daktari fulani anaitwa Dr. Wanyoike, akaanza kunipatia dawa za fertility, nikapata mtoto. Alinipatia dawa za 12,000 za kuboost, although nilikunywa za only 2000, nikashika mimba second born. Nashukuru Mungu ni mzima, hata yeye tunamuita PK, Philemon.
Wow. Na huyu wa pili pia ulipitia the same?
Yeah, wote ni the same.
Nilienda theater nikawekwa stitch na tena nikafanyiwa cesarean. Yeah, na saa hiyo niko na shida ya mgongo. Sasa imekuwa ni kama permanent. Sasa nikaendelea hivyo, mi naendelea kukunywa madawa. In fact, wakati nilianza kukunywa hizo dawa, nilipata nafuu kiasi, kwa sababu nikikunywa hizo dawa uchungu unatulia. Mbeleni nilikuwa naumwa mshipi tu, either nifunge mshipi, sina njia ingine. Lakini wakati nilipewa dawa zinanisaidia. Natumiaga dawa inaitwa Tramadol. Na ni dawa strong sana, hata huwezi uziwa. Inaitwa Tramadol na gabapentin, ni za nerves. Sasa ikafika mahali 2015 hapo, nikaambiwa shida yangu, wakati nienda pain management, kuna daktari fulani nilipata hapo anaitwa Dr. Munyoro, although ameretire. Akaniambia shida yako ni hii. Akasema ni kwa spinal cord kuna mfupa umegrow, unafinya nerves. Inafaa iende ikatwe. Sasa iache kulalia nerves. Na ikasemekana, nikamuuliza naweza kufa? 'Cause 2013 nilikuwa nimeambiwa ni 50-50. Spinal cord haiguzangwi. Nilipoambiwa haiguzangwi, mi ni mwimbaji. Mungu ameanza kunipatia nyimbo 2007 nikiwa kwa ward. 2013 nimetoa kanda yangu audio, nataka kuweka picha. Nimeambiwa mgongo usitingizwe, waweza katika. Hapo niliinua imani nikaambia Mungu, umesema nikutafute kwanza, mengine utanizidishia. Nilienda kwa uwanja na nikaimba, nikafunga kwa seti yangu na nikashoot nyimbo zangu za kwanza zinaitwa Mefiboshethi na zingine. Aliponiambia huu mgongo unafaa kufanywa hivi, hapo na hapo nimeambiwa nisipate mtoto mwingine, huo mgongo waweza katika, nifanye nini? Naye Mungu ni nani? Huyu hamtaki anakuja. Nikajipata niko na mimba.
Na sasa umepata mimba na si kutafuta umetafuta, na umeambiwa Usipate.
Hawa wengine nimetafuta. Na hawa wengine nimetafuta ya.
Au wengine umetafuta, umenunua mpaka madawa.
Za bei kali.
Huyu mwenye umeambiwa sasa usipate mtoto na hata hujatafuta, Mungu amekupea.
Nimepata.
Mgongo nayo na umeambiwa huwezi beba.
Mgongo inauma Bado. In fact, wakati huo nilikuwa kwa process ya kufanyiwa surgery. Nimejipata niko na mimba. Na nilipojipata niko na mimba, sasa tukaenda clinic. Saa hiyo natumia dawa hizo za pain. Hizo dawa ukikunywa sina mate. Nakwambia every month nikinunua chakula yangu ya mwezi, nanunua sweet packet kwa sababu iko na side effect. Wakati mwingine ni kuwa dry mouth, eh? So yangu ni hiyo ya dry. So hata usiku nikianza sina hewa, hata kama nimelala mzee anaweka sweet kwa mdomo. So wakati mwingine unakuta sina dawa, natumia dawa sweet sana sana na za kulala. Unakuta unakunywa hizi dawa, uchungu umeisha, usiku uchungu umeisha, una usingizi. Unakuta una saa zile watu wanaamka 6 ndio unashikwa na usingizi. So daktari nikamwambia niko na mimba. Akaniambia wa hiyo mimba huwezi enda theater nayo na huwezi kaa na mimba na hizi dawa unatumia kwa sababu ni strong. Tufanye nini? Tuterminate hii mimba, huu mgongo huwezi beba mimba ingine. Sasa tukaambiwa mchague either mtoto ama mimi. My husband akasema wacha tuokoe mwenye anaonekana. Mwenye haonekani atakuja wakati mwingine. Nami nikasema kama ni kukufa nikufe naye, kama ni kuishi niishi naye. Sasa nikaenda kwa neurosurgeon akasema uchungu ukizidi tunatoa. Nikaenda kwa daktari fulani anaitwa Dr. Mwangi, the gynecology. Akaniambia hatutoi, tutamanage. Imani yangu ya daktari ikashikamana. Tukaandamana na daktari, nikaenda theater, nikawekwa stitch, nikapewa bed rest. Alikuwa mkubwa kuliko wengine, 4.5, na mgongo haikukatika.
Najua wale wanawake wote wanatuangalia saa hizi, ukisikia tu mtoto 4.5, Unajua we, that is a big baby.
Yeah, 4.5.
Mi mtoto wangu alikuwa hata kufikia 2.5.
Yeah, alikuwa miracle. Alikuwa miracle kwa sababu
Huyu mwenye umeambiwa sijui nini, Upingamizi mingi, ukaambiwa atolewe.
atolewe. Mgongo haiwezi beba.
Huyu ndio Mgongo haiwezi beba.
Huyu ndiye amepata kilo mingi hivyo.
Yeah, na mgongo haikukatika. Alikuwa 4.5, kanaitwa Gabriel. GK.
God is still in the business of doing miracles.
Yeah, anafanya, anafanya.
Unajua watu waaminiki hivyo.
Mimi amenifanyia. Mgongo haukukatika na mtoto alikuwa mzima. Sasa hiyo ilikuwa mara ya nane kwenda theater. Nikafanyiwa surgery, cesarean, nikatolewa mtoto mzima tu. Hata kuna daktari alisema huyu ndiye tulikuwa tutupe. Nikalea katoto kangu. Wakati nililea mtoto wangu nikapikiwa. 2018 kuna nikaanza wimbo wa pili. Nikaenda studio 2018 nikarekodi wimbo unaitwa Nginyirie Wega Waku Ngai. Nilipoenda studio, so wakati nikapikiwa na mzee, sasa tukaona mtoto amekuwa mkubwa, acha nirejelee kliniki zangu za mgongo. Sasa nikapangiwa kwenda theater. Nikapata daktari mzuri sana anaitwa Dr. Fazal. Na akanipeleka theater 2019 February date 13. Akanienda akanifanyia surgery na ilikuwa inaitwa laser, ilikuwa inafanyika na laser, inaitwa laminectomy. Kwenda kukata hiyo mfupa iache kulalia nerves. Na akaniambia hiyo operation anafanya si ya kumaliza uchungu, ni ya kureduce ndio hata nikikunywa dawa niweze kumanage. Nilikuwa na uchungu mwingi sana, hata ungeniambia nikuje show singeweza.
So waliona shida ilikuwa nini?
Spinal cord. Spinal cord yenyewe kuna mfupa una grow. Si hii ni spine? Mfupa ni kama kufura. So ikifura inafinya nerves. So inaenda inadriliwa, hiyo part inaondolewa, ndio inaacha kulalia, inaacha kucompress nini nerves. So nikaenda nikafanyiwa hiyo kitu 2013, 20, nimekwambia 2019. Nilipofanyiwa hivyo nikakaa one year nikiwa mama mzuri sana, ninapika ya, raha. Hata saa hii watu wananiuliza, "Hey, mama fulani, hey, mama Oji, hey, umeongeza." Hawajui ile kitu inafanya ni si ati ni kukula. Nilikuwa nakula beredi, nilikuwa na amani beredi, lakini ile raha nakuanga nayo ni kwa sababu mume wangu anachukua shati nimefua, nimeosha hivi, amevaa. Hiyo ndio raha.
Wow.
Kwa hivyo ati kuamka ati unachukua karai unafua nguo zako si kawaida. Ati Usishukuange ni kawaida.
Si kawaida. Kuenda kuosha vyombo si kawaida.
Kuosha vyombo Si kawaida.
Kupika
Ati unasema leo napika chapo si kawaida. Ati leo naweza pikia watu wangu ugali, singepika. Kuumwa. Mume wangu anachukua shati nimefua, akivaa hivyo naongeza kilo. Najaza amani moyoni. Ati ni mimi nimeosha.
Oi. Ni mimi, eh.
Miaka yote ameosha.
After hiyo time yote amekutekea care.
Nakwambia, na hiyo miaka yote nimekuambia nimekuwa bed rest ya hao watoto wote, hajawahi ajiri msichana.
Ni yeye.
Anafanya kazi ya ofisi, anaamka asubuhi, anaacha kama amenipanga, amepanga watoto wake, anaenda kazi.
Akiwa ni mwanaume na nusu.
Nikiwa bed rest, anaacha amenipikia, ameniacha nimelala. Imagine anakuacha hapo, anakupata tu hapo, anatoa nguo zake, anaendelea kazi yake, hajawahi ajiri mtu. Sijui nimtolee nini huyo mwanaume.
Eh, enyewe utasikia raha kufua nguo zake huyo sasa. Huyo utafua.
Sasa nikifua nasikia raha, nasikia moyo wangu una furaha, una furaha. Karibu hata sijui niseme nini, hata yeye anajua. Ninasikia raha nikiosha nguo yake kwa sababu singeweza. Kwa hivyo nikafanyiwa hivyo na nikarudi studio 2020 after kunipikia nika gain energy kidogo 27, 20, after 7 months nikaenda studio nikatoa wimbo wangu 2020, nikaweka video na ikafanya vizuri, ikajulikana. Na 2020 nikaanza uchungu sasa, unaona nakunywa dawa na manage, lakini nazidi. Kumbe ile mfupa tena imegrow tena.
Oh.
Last year tena nikarudi surgery mara ya 10 ya mgongo bado. Nikaambiwa sasa hiyo kitu, hiyo mfupa imegrow tena, tunafaa kurudi tena theater tuikate. Sasa last year February, watu wengi nafikiri wameona video zangu 10, nine times in theater. Sasa ni 10 times. Lakini naamini na nashukuru Mungu kwa yote, kwa sababu kuna mtu huwa anaambiwa unaenda theater, pressure ina shoot, mwingine anastuka hapo na hapo anasonga. Na naambianga watu,
Kuna mwingine hata ameenda mara moja na hakutoka.
Naambianga watu na naambianga moyo wangu, sitawahi kufia theater. Mimi sitakufia theater. Kama nimeenda mara 10 na nimetoka, sitawahi kufia theater. Kwa hivyo mimi nimeenda last year na nikafanyiwa hiyo surgery. Although uchungu haijaisha, lakini nina sababu ya kumtukuza Mungu. Kwa sababu si nimemeza dawa usiku, si tuko na wewe hapa. Hata nikikunywa hizo dawa za kumanage, ninafanya kazi yangu. Ninajaribu kufanya kazi yangu na niko mzima na watu wangu ni wazima. Kwa hivyo niko na sifa kwa Mungu. Nina sababu ya kuambia watu Mungu anafanya na Mungu anatenda. Na kuna kitu inahimizanga moyo wangu na nilisema nitakuwa nikisema, mimi sitakuwa nikisema Danieli alifanyiwa ama alitolewa wapi, sijui kwa shimo, sijui tundu la sindano, sijui la simba, sijui nani, Meshaki, Abednego na Shadrach, ni mimi nimetolewa. Kwa sababu kuingia theater, unawekwa dawa, unalala, unakufa, Unaamuka mara 10.
10 times.
Si ni Mungu?
Ni God.
Hiyo Si nini, si kwa moto umepitia.
Aki.
Kwa hivyo testimony ni kubwa.
Tena kuambiwa hauwezi pata mtoto Na Mungu anafanya muujiza, unapata mtoto.
Na ninapata.
Hai. Then unaambiwa spinal cord yako hauwezi beba uzito wa mimba.
Haiwezi.
Unabeba mimba, unazaa mtoto wa 4.5 kgs.
Yeah. Mzima.
Oh my goodness.
In fact nilipopata huyo mtoto aliyesema, he, huyu ataenda akiendaga baby class. Alikuwa anatoshana hivi.
Eh?
Mkubwa.
Mkubwa.
Yeah.
10 times.
10 times.
In and out.
Yeah.
Mungu apokee sifa sana.
Kabisa.
Let me ask you a very personal question. Najua iko kwa mawazo ya kila mtu. Hii muda yote yenye unaenda theater, unaumwa nini, maisha yako ya ndoa, especially in the bedroom, iko aje?
Ni ngumu.
Ni ngumu lakini
Ni ngumu, lakini nitajibu kwa sababu kuna wakati mother-in-law aliniuliza hilo swali. Sijui alikuwa sijui alikutuma ukakosa kufikisha mapema akauliza.
Unajua mimi nimejiuliza aje?
Kuna wakati mother-in-law aliniuliza, na mama Githua, kwa sababu siko na shida ya mgongo, mtoto wangu anafanyanga nini? Sikumjibu. Nikamuuliza na anafaa kufanya nini? Kaniambia anafaa kujipanga. Na ile kitu ilinistua ni kwa sababu anajua mtoto wake ni mchungaji, ameokoka. Nikamuuliza, na kama ni yeye angekuwa na shida, mi niko sawa, ungeni advise nifanye nini? Akaniambia ni vizuri kuvumilia. So nikajua kwa hivyo mwanamke avumilie, mtoto wake Ajipange.
Ajipange.
Hapo ile jibu naweza jibu ni kwamba ni mgongo mgonjwa. Mgongo ndio iko na shida.
Na mgongo hakuna mahali na
Ni mgongo iko na shida. Ni mgongo iko na shida na neema ya Mungu inatosha.
Mungu apokee sifa.
Neema inatosha. Na unaona ni Mungu tu anakuhurumia. So vile, kwa sababu si amenihurumia pande ile ingine, hata pande hii anahurumia tu.
Aki.
Neema ya Mungu ikitosha, haoni tatizo. Yeah. Hawezi hata akikuja hapa hatasema amewahi teswa.
Wow. Hawezi sema ameteswa.
Hawezi.
Wow. Na unajua kuna wengine hata mabibi zao hawana shida. Hata ni, lakini hatulii.
Na wacha niseme, unaona huyu mtoto Mungu ameleta bila kupanga. Hao watoto kwa sababu niliambiwa waachane na 5 years, wameachana na 6 years wote. Hata huyu ni Mungu alipangia hapo 6 years. Niseme kupata huyu mtoto, huyu Mungu alileta kujibu jibu la mathe. Kwa sababu mathe si ameuliza hivyo. Hiyo wiki haikuisha, nikapata mimba.
Nikasema Mungu ameleta ndio madhe ajue kuna jambo inaendelea, kuna kazi inaendelea.
Kuna jambo Mtoto wake aambulii patupu.
Saa Mungu hateswi, Simtesi. So Mungu akaleta katoto ndio ajue hateseki. Yeah.
Wow. No, kuna wanawake, kuna mtu anakuangalia hata pengine aliachwa juu hapati watoto. Kuna mwanaume anakuangalia, bibi yake hapati watoto, pengine ameambiwa haezi atapata watoto. Utaweza muencourage aje?
Mi najua ukipenda mtu, ukipenda umependa. Whether kuna mtoto, whether hakuna mtoto, ukipenda umependa. Lakini ukiona mtu akikuacha, hakukuwa na upendo wa Kristo. Kwa sababu upendo ni kuvumilia, upendo hautendi mabaya, upendo iko na mambo mengi. So mi ningesema waweza enda na ni kweli upate watoto, lakini huna raha. Hutapata raha. Heri ungevumilia na mwenye hana mtoto, muombe. Maybe Mungu siku moja atakufanyia muujiza kama mimi vile alinifanyia. Yeah.
Wow. Wow.
Kwa sababu kwa Mungu yote yanawezekana. Si alimkumbuka hivyo Sara 90 years, 100 years Ibrahim. We hujafika hiyo miaka yote. Kama ni kwangu kulilia watoto, kama ni kwangu ati najiita mama fulani, si moja, si wawili, watatu, tena vijana.
Hey.
Niseme nini?
Na ulikuwa umeambiwa mayai yako haina Nguvu.
haina nguvu.
Na unatoa ndume tu.
Imagine. Natoa, nakwambia, jogoo peke yao. Yes. Kwa Mungu kuna kila kitu. Heri kuvumilia kwa Mungu. Na tena kama mume wangu angeni discourage, pengine ninge lose hope. Na niseme kitu ingine naambianga watu, waweza enda waambiwe Hellen huwezi pata mtoto. Lakini kuna njia ingine, kama ningeambiwa na sina uwezo ama nikose mtu wa kunidirect kwa daktari, ningeishi pengine bila mtoto. Ukiambiwa huwezi pata, ni vizuri kutafuta opinions kwa watu, ongea na watu. Mtu aweza kuwa msaada kwako.
True.
Aweza kuwa ni yeye destiny connector. Kwa sababu ni kama singeenda kwa daktari, singejua kuna dawa zinatumiangwa za kuboost nini, fertility. Wakati mimba ilitoka singeenda kuoshwa, singejua kuna kuoshwa. Watu wengine unakuta mtu umeambiwa huwezi pata mtoto, unakaa tu, niliambiwa, kulienda, niliambiwa. Fuata.
Seek a second opinion and a third.
Yeah, na ukienda uambiwe ukipata mimba inafungwa, wachana na keki, wachana nayo, utakula milele.
Tulia, hiyo kitu haihami.
Utakula milele, utakula milele. Kwa hivyo
Unajua, Clemence ananiangalia ni kama nimesema kitu mbaya.
Imagine utaikula milele. Kwa hivyo ukiambiwa tulia mpaka huu mgeni awasili, tulia.
Wow.
Haya, ukiambiwa kuna wengine unakuta wanasema ni pesa mingi, sijui nini, si nitaanza wapi? Pengine kuna mtu pale anashindwa, daktari nitaweza mpata wapi? Anitafute, naweza mdirect. Si mimi nilisaidika. Hakuna jambo gumu.
Okay.
Hakuna jambo gumu.
Hebu kwanza wape namba yako ndo mtu mwenye ako na anaweza taka kuongea na wewe.
Namba yangu ya simu ni 0724 54 37 15. 0724 54 37 15. Freshia Mwaura Fremwa.
YouTube watakupata aje?
YouTube wananipata kama Freshia Mwaura Fremwa. Ukinipata pale, utapata nyimbo ziko hapo. Like, share, subscribe na zingine ziko njiani. Yes.
Wow, lazima uimbie Mungu. Hawezi kufanyia hizo vitu zote alafu nyamaze.
Nakwambia. Hata si unasikia wakati nilikuwa naimba, naimba nikiwa na corset. Hata saa hii naimba, nitaimba. Ninasemaga nikimeza dawa yangu. In fact nikikunywa hizo dawa nitalima. Huta notice, nitafanya kazi yangu. Lakini ikiisha na meza, nafanya kazi yangu.
Wow.
Na niko sawa. Yes.
Wow. Story yako ni so inspirational na nimefurahi sana kushare hii story na wewe, na najua kwa Women Conference tutakuita.
Asante. No problem.
At least uongee na wamama.
Yeah, sasa first born nimesema kona 20, second born kako form 1.
Wow.
Third born yako kabumbu, kako kanaenda 8 years, kako kanaenda grade 4.
Wow.
Yes.
Tumefurahi na juu naona giza imeingia.
Yeah.
Tukizidi hapo watu watakuwa tunasikia sauti na waoni sura.
Yeah.
Kwa hivyo tumefurahi sana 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 that umekuwa hapa, umeshare your story na sisi.
Yeah. Kuna kitu ningesema kabla tumalize. Kuna wamama wako na shida kadhaa fulani. Unajua tu nimekata. Kuna shida inashika wamama siku hizi. Kama mimi wakati nimepitia hiyo theater mara mingi, unakuta bladder inaleta shida. Kuna wamama wamekuwa wako na mashida kama hiyo, sio fistula, pengine ni nerves zimelaliwa. Unakuta kama mimi nikikunywa maji naenda ikiendanga, haufungi.
Na si fistula.
Sio fistula, ni nerves zimefinywa. Alafu unaona hiyo theater mara mingi kuwekwa hizo vitu. Ni vizuri mtu akipata kitu kama hiyo asipuuze, asiseme ati, "Ai, nasikia nakohoa, sijui nini, siamuki." Ukiamuka kitambo, mimi ningeamuka usiku nilale vizuri, kuamuka kuketi kwa kitanda siwezi fika kwa choo inamwagika, lakini ni nerves. Kwa hivyo wamama wakiwa pale, mtu akiwa na shida kama hiyo, usiassume. Ni vizuri kuangaliwa, kwa sababu waweza pewa dawa, hiyo nerves irudi normal. Niko mzima, singeketi hapa na nimekunywa mpaka soda, si mumeona? Imefunga, niko mzima.
Imagine. Ile time, Kutoka time tuliingia huku.
Yeah, nimeshughulikiwa, niko mzima, nashukuru. Na nimeshukuru kwa sababu ya haka kamweke. Hii nafasi. Hii nafasi. Nashukuru sana kwa sababu ya hii nafasi mumenipea. Sio kwingi mtu aweza karibishwa hivyo.
Ukweli.
Sijaibeba kama tu kawaida. Ninaona tu ni upendo. Na imegharimu mkono wa Mungu. Asante kwa sababu hujajitenda.
Tumeshukuru sana.
Asante.
Can you imagine vile umeongojea mpaka tumalize shoot zile tulikuwa nazo hapo mbele?
Yeah.
More than 3 hours. Ni 3 hours, ni 4 hours umetungoja.
Lazima.
May God bless you. We appreciate you. We love you.
Amen, amen.
Na Mungu akuzidishie hiyo neema. Ukienda studio uimbe na wimbo isonge kusonga na unitumie.
Amen.
Si unajua mimi nitacheza kama mimi.
Kabisa.
Definitely.
Yes.
So nashukuru sana. Mungu akubariki na akutende wema.
Amen.
Na anyone out there ambaye una feel ni kama unaweza give up, let this story be an inspiration to you. Ati kwamba Mungu anaweza badilisha anything, any situation, whatever daktari amesema, Mungu ako na uwezo ya kubadilisha na kukupatia hope, na future yako is very bright and there is nothing you'll want Mungu akunyime. My name is Hellen Kibali on all my social media platforms. Asante sana kwa kutuangalia, na tafadhali kama huja subscribe, consider subscribing on our YouTube channel, na tunafurahia wakati unafanya hivyo. Ambaye ni director wangu, camera person wangu, mwelekezi wangu anaitwa Claymas. Photo by Claymas. Ataweka hiyo whatever hapo chini, mumfuate na mumpe kazi. Sawa sawa? Asante.